Hukumu gani ya mtu aliacha kulipa Ramadhani? Anaonekana alikuwa anadaiwa huyo mpaka Ramadhani nyingine ikafika.
Naam.
Na nafikiri hapo kwa kuongezea hili tumzungumzie aliyekuwa na dharura ya kisheria, ikafika Ramadhani, dharura yake ikamfikisha Ramadhani nyingine, ikawa kwamba yawezekana amepona mwezi Shaaban,
Naam. Naam. Naam.
mwishoni mwa Shaaban akapona kuingia Ramadhani, lakini dharura yake inamaanisha imemaliza.
Naam.
Lakini tumzungumzie pia hapo hapo yule ambaye alikuwa na dharura ya kisheria hakufunga, akapata afwa ama ikaondoka dharura yake kabla ya kufika Ramadhan, lakini hakuzilipa zile Ramadhan, zile funga anazodaiwa mpaka ikafika Ramadhani nyingine.
Naam. Naam. Naam.
Wote hawa nafikiri tuwazungumze katika swala hili ili tupunguze masala.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Aljawab: alladhi wajaba alayhi alqada'u fa innahu yaqdi siyamahu fawran ala madari tilka shuhuri allati yattasi'u fiha zamanu alqada. Ambaye anadaiwa somo ya Ramadhani au somo ya fardhi ya lazima ambayo ina wakati maalum, basi ni wajibu kwake kulipa funga ile kwa wakati wa haraka zaidi ndani ya miezi ambayo inafaa ndani yake kuwa ni wakati wa kulipa ile funga inayodaiwa. Kwa hivyo ambaye udhuru wake umeondoka katika hali ya kufunga kwake, kwamba alikuwa na udhuru wa ugonjwa mathalan, fashufia, akaponywa na Allah mtukufu maradhi yale, au saha badanuhu, kapata siha ya mwili wake, kapata nguvu katika kiwiliwili chake, basi angalie wakati munasaba zaidi ili alipe funga yake kabla ya kuingia dharura nyingine au kuingia Ramadhani nyingine ya mwaka unaofuatia. Kwa hivyo ikiwa udhuru umeondoka akawa hakulipa, kaingia Ramadhani nyingine bado hajalipa bila ya udhuru wote, fahadha yajibu alayhi alqadha wa tajibu alayhi alfidyatu it'amu miskina an kulli yawm. Yule ambaye kaondokwa na dharura, haipo tena dharura wakati ule, kisha hakulipa funga yake, hali ya kuwa dharura hana, mpaka ikaingia Ramadhani nyingine hali ya kuwa hajalipa funga yake, huyo itamlazimu mambo mawili. Itamlazimu kwanza kulipa ile funga inayodaiwa, kisha itamlazimu vile vile kutoa fidia. Na hii ndio kauli ya jumhuri ya maulama. Na fidia ni kulisha masikini mmoja kwa kila siku ambayo anadaiwa, na kiwango cha kulisha ni kumlisha masikini mmoja kiwango cha nusu ya pishi, kama kiasi cha kilo 1.25 kwa kiasi ya makadirio ya kawaida. Ama ikiwa yeye pia alifanya uzembe namna ile, pia kuna sharti linazidi la tatu vile vile kwamba alaihi taubatu min at-taqsiri, afanye toba kwa kuwa amefanya uzembe wa kulipa fardhi kwa wakati wake. Kuna mambo matatu: kuna toba, kuna kulipa funga yake inayodaiwa, pia kuna kulisha masikini mmoja. Ni vitu vitatu lazima vifanye kwa kuwa kuacha kufunga hali ya kuwa udhuru haupo kwa makusudi ni kuasi amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa tumeambiwa tulipe katika masiku mengine baada ya kuondoka udhuru ule uliokuwa umemzuia yeye kufunga wakati ule. Ama ambaye ameacha kufunga ikamwingia Ramadhani nyingine kwa bahati mbaya, kwa udhuru wa kisheria, pia alikuwa ni mgonjwa, hakuponywa maradhi yake mathalan, kaingia Ramadhani nyingine hali ya kuwa hajapoa maradhi yake, basi yule ananasihiwa kwanza katika fatwa asili yake kwamba ananasihiwa atoe fidia ya kulisha masikini mmoja kabla ya kuingia Ramadhani nyingine, akihofia kwamba Ramadhani itaingia hali ya kuwa hajaweza kufunga. Lakini juu ya hayo yote, ikiwa hakutoa fidia, kaingia Ramadhani nyingine hali ya kuwa yeye ni mgonjwa bado hajapata uwezo wa kufunga, basi yeye atakuja kutoa fidia tu ikiwa hakuweza kufunga kabisa ile funga yake alikuwa anadaiwa. Ama akiweza kutoa ile kulipa funga yake ya Ramadhani anadaiwa, basi akiweza kufunga kwa fatwa maulama wengi hasa katika ahli sunna kwamba atafunga tu ile Ramadhani yake anadaiwa, lakini fidia itakuwa hatoi. Katika madhhabu ya Ibadhi taban inakuwa inamlazimu yeye kutoa fidia na kulipa ile funga yake. Kwa hivyo kwa hali zote zitapokuwa ni bora zaidi ihtiyat, kwa kutahadhari katika dini yake na kutahadhari katika muamala baina yake na Mola wake vile vile, ni bora zaidi kwamba afunge anadaiwa na pia atoe fidia. Hiyo ni salama kwake zaidi katika dini yake na malipo yake mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu azza wa jalla a'lam.